Popote pale ulipo, ni muda mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo, mimi nawe kama kawaida yetu, na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi nzuri sana, Jumamosi tulivu kwelikweli, ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo bana. Weekend hii kesho Jumapili kuna kuwepo na mechi ambazo zinaenda kuchezwa katika viwanja mbalimbali, ambapo Yanga na Namungo, lakini Simba na Tanzania Prisons. Ni mechi ambayo inaenda kuchezwa katika dimba la Jamhuri Stadium pale Dodoma, mechi ambayo inaenda kuchezwa usiku saa 3 mara baada ya watu Waislamu ndugu zetu ambao kwenye mfungo pamoja na Wakristo ambao tuko katika mfungo wanakuwa wamekwisha pata muda wa kufuturu na wanapata muda mzuri wa kwenda kucheza mechi. Inapigwa saa 3 usiku katika dimba lile la Jamhuri Dodoma, na ni mechi ambayo kwa Simba wanahitaji zaidi kuliko kitu chochote, sababu tunafahamu Simba Sports Club mpaka sasa hivi ameshadondosha pointi 4, amedondosha ile ya Mtibwa Sugar, amedondosha pia ile ya Azam FC ambapo ya Azam alifungwa kabisa, lakini ni mechi ambayo Simba Sports Club wanaenda kuwakosa nyota wao muhimu ambao walikuwa wana adhabu, mtu kama Jonathan Sowah pamoja na Alassane Maodo Kante. Hii ndio taarifa ambayo nimeona nije nayo hapa, na hawa wachezaji, mechi ya Tanzania Prisons inakuwa ni mechi yao ya mwisho kabisa ya kwenda kufunga adhabu zao katika mechi ambazo walipangiwa adhabu kukosa hizo mechi, wanaenda kuhitimisha adhabu hiyo kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Alafu mechi ya Dodoma Jiji watakuwa na nafasi ya kucheza tarehe 25 na Simba Sports Club wanafurahi kwa sababu wanarejea wachezaji wao muhimu sana, mtu kama Alassane Kante ambaye yeye na Yusuf Kagoma wakipea tunajua ubora wake, lakini pia Jonathan Sowah naye anarejea kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 25, na mara baada ya hapo kwenye dabi ya Kariakoo hatimaye mtamuona the Black Lion Jonathan Sowah. Mechi ambazo hawa jamaa wamezikosa mpaka sasa ilikuwa ni mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo ile mechi iliisha sare ya 1-1, lakini pia mechi iliyofuata ilikuwa ni dhidi ya Mashujaa ambako Simba alishinda goli 2-0, na mechi nyingine ilikuwa ni dhidi ya KMC, ilikuwa ni mechi ya tatu ambapo wachezaji hao pia walikosa, Simba alishinda mechi hiyo, na mechi iliyofuata ilikuwa ni mechi ya FA CRDB Federation dhidi ya Greenland FC ambako Simba Sports Club walishinda ile mechi, hao wachezaji pia walikosa, kwa ilikuwa ni mechi ya nne ambayo katika adhabu ya kukosa mechi tano tayari walikuwa wamekwisha kukosa mechi nne. Sasa kesho mechi hiyo ya Simba dhidi ya Prisons wanaenda kukosa, itakuwa ni mechi yao ya mwisho kwenye adhabu ambayo walikuwa wamepigwa Jonathan Sowah pamoja na Alassane Maodo Kante, na baada ya hapo wataonekana kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji na kisha kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo nguvu kazi imeongezeka kwenye kikosi cha Simba, na hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo inasubiriwa. Je, kwenye dabi ya Kariakoo hawa wanaume watakuwepo? Wamesaidiwa pamoja na mchezo wa CRDB Federation. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji ambayo pia ni ngumu zaidi pia kwa Simba Sports Club, Dodoma amekuwa moto sana. Hivyo vyuma tayari viko tayari, vimekwisha maliza adhabu zao na sasa viko tayari kwa ajili ya kwenda kutumika ipasavyo kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo adhabu imekamilika. Uwepo wa Alassane Maodo Kante una faida gani kwenye mechi ya Dodoma Jiji, lakini pia zaidi kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo? Ni kwa sababu ni kiungo namba 8 ambaye alikuwa anahitajika box to box, lakini pia holding midfielder ambaye amekuwa ana uwezo wa kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kuituliza timu kwa maana kukaba kabisa. Lakini kukosekana kwake tumeona Simba hajapoteza mchezo wowote, lakini walishake kidogo. Tunafahamu Ino Joseph Loemba ameingia, lakini Joseph ni mzuri akicheza kama namba 10. Namba 8 ni kama vile unamshusha zaidi chini na unampa majukumu ambayo sio ya kwake. Morris Abraham yeye pamoja na Ino Joseph Loemba tumeona kuna wakati walikuwa wanacheza namba 8 wanasaidiana Kagoma kwa sababu tu hakwepo mwenye namba yake, piwa namba 8 hakwepo. Lakini sasa una mtu kama Ino Joseph Loemba anaweza kucheza namba 10, lakini pia anaweza akacheza winga nyingine. Morris Abraham anaweza akacheza namba 10, namba 8 na Bangaiza anaweza akacheza winga nyingine, Chama yuko pale. Kwa hiyo squad ya Simba imekamilika na wanaenda kuwapata wachezaji wao muhimu sana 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 sana. Unampata mtu kama mchezaji kama Jonathan Sowah ambaye msimu huu ameanza kwa kuchechemea na hajapata sana nafasi ya kutosha ya kucheza. Anaweza ndo akawa mchezaji threat kabisa kwa upande wa dabi ya Kariakoo, kwa sababu watu walimchukulia poa, atakuwa anataka kuwaonyesha kwamba yeye ni nani lakini pia Atakuwa anataka kurejesha ufalme wake na atakuwa anataka kujikumbusha kwamba Sowah yule ambaye watu walimuona akiwa bora sana ndani ya Singida Black Stars wakamsajili akaonekana. Kwa hiyo kwa upande wa Simba unawapata wachezaji wako wote kamili, alafu unaenda kwenye dabi ya Kariakoo, alafu kuna maingizo yameongezeka, kuna Anicet Oura, kina Libasse Gueye wale pale, Joseph Loemba, una Sowah pale, una Kante, inakuwa na faida kubwa kabisa. Kwa hiyo sioni haja ya wao Simba kuwa na pressure, kuwa na mchecheto kwenye dabi ya Kariakoo. Niamini ya kwamba dabi hii pengine Simba Sports Club inaweza ikawa dabi yao, kwa sababu amefungwa mara sita, lakini wachezaji ambao asilimia kubwa wanakuwepo kwenye hiyo dabi, wengi hawakuwepo katika zile dabi zilizopita Simba kufungwa. Wengi wao wameondoka na hawa hapa sasa hivi ni wapya kabisa ambao bado hawajaingiwa na ubaridi, bado ile tension na pressure ya dabi ya kufungwa mara kwa mara haijawavaa. Kwa hiyo wao ni wako fresh kabisa, wakijua wanaenda kutafuta matokeo yao kwa mara ya kwanza wakiwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo urejeo wa nyota hawa kuna faida kubwa sana. Mechi ya Simba ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons itakuwa ni mechi nzuri sana. Mbuka Prisons pia katika hali mbaya sana kwa sasa, kwenye mstari mbaya sana wa kushuka daraja na wamesuasua sana. Wananyota kama George Amani Mpole ashawahi kuchukua tuzo ya mfungaji bora kama unakumbuka, lakini ni mchezaji ambaye aliondoka akaenda zake Kongo, akarudi akaenda zake Pamba kule akashindwa, yuko Prisons kwa sasa. Lakini ukiangalia mechi iliyopita walicheza na Coastal Union, walitoka 3-3, sare ya 3-3. No, walishinda ile mechi. Walishinda ile mechi, walifanya comeback, lakini ni timu ambayo iko dhoofu hali kweli kweli, na wanacheza uwanja wa Jamhuri. Tunafahamu ni viwanja ambavyo ni vigumu pia kwa Simba, ingawa Simba hajawahi kupoteza katika uwanja ule, lakini mara nyingi timu kama hizi za majeshi kama Prisons wa jela jela hawa maaskari magereza wamekuwa wanatumia nguvu sana kwenye viwanja kama vile, kwa sababu uwanja ule hauna fluidity, kwa maana uwanja mpira hautembei vizuri kwenye carpet. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto, lakini unakutana na Prisons ya namna gani? Simba hawapaswi kupoteza hii mechi na wala hawapaswi kuwa na excuse yoyote kupoteza mechi dhidi ya Prisons, lakini pia Simba hawapaswi kupoteza mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji ili kuweza kupeleka pressure kuelekea mechi ya dabi, kwa sababu akipoteza mechi mojawapo hapo gepu la kuwa kubwa, ina maana ataachwa kwa gepu la kutosha. Sasa hivi tayari ameachwa kwa gepu la, ukiangalia mnyama katika mechi ambazo amecheza ashadondosha pointi zake 4. Yanga yeye amedondosha pointi moja tu, kwa hiyo kuna gap la pointi 3 dhidi ya Young Africans, sio? Kwa lazima akaze kwelikweli kuhakikisha anafanikiwa katika eneo hilo. Sasa hapaswi kukosa kushinda mechi yake dhidi ya Prisons, hapaswi kukosa kushinda mechi yake dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu Yanga ana mechi na Namungo, alafu ana mechi ngumu sana, tough game dhidi ya kikosi cha timu ya JKT Tanzania. Hiyo ndio mechi ambayo Yanga watacheza dhidi ya JKT, alafu wakimaliza wanasubiri wanaelekea zao kwenye dabi ya Kariakoo. Sasa JKT Tanzania tunajua uimara wao. Ni moja ya timu ngumu sana, timu imara, wanaongoza ligi, lakini wachezaji ambao wanatumia nishati, wanatumia energy ya kutosha na huwa hawakati pumzi dakika zote 90 za mchezo. Kwa hiyo Yanga wanakutana na kikwazo kikubwa sana dhidi ya JKT Tanzania, hata kama wataweza wakashinda hiyo mechi, lakini bado wachezaji wao watakuwa wamechoshwa, wamegongwa gongwa sana. Lakini Simba Sports Club yeye ana advantage. Dodoma wanaweka mpira kwenye carpet. Prisons wao huwa wana wasumbufu, lakini kwa sasa wanacheza uwanja ambao sio wameuzoea. Wangekuwa kule Mbeya Sokoine, tungesema hata kama Prisons ni mbovu namna gani, huwa wanakaza sana na wanajua namna ya kutumia uwanja wao. This time wanacheza katika uwanja wa Dodoma pale Jamhuri Stadium, tunajua uwezo wao, wanaweza wakakaza na wakaonyesha kile kilicho bora, lakini bado Simba ana best squad kweli kweli. Ukiangalia pale katika eneo la ulinzi, Yakubu Sulemani amesharejea, ameanza mazoezi, lakini Jibril Kasali goalkeeper tayari yuko fiti kabisa. Kapombe yuko upande ule, upande huu yuko Kibabage. Mabeki wakati Ismail Olivier Toure anacheza na Rashid The Rock the super captain, alafu juu yao Kagoma pamoja na Alassane Maodo Kante, ambapo Semfuko Charles Daudi pia yuko fiti kwa sasa, anaweza akacheza. Mbavu mmoja unamtupia Anicet Oura, mbavu nyingine unamtupia Libasse Gueye, alafu pale namba 10 unaweza ukaanza na Chama, baadaye ukamtia Ino Joseph Loemba ama Morris Abraham, whatever, hao wote wanaweza wakacheza. Alafu juu pale unatia the Black Lion Jonathan Sowah. Kocha anapaswa kuanza kumwamini, kuanza kumpa nafasi Jonathan Sowah ili aanze kugain momentum, aanze kugain experience ili aweze kufanya vizuri zaidi. So to me nafikiri now Jonathan Sowah anaweza, na to me Jonathan Sowah is far better than Selemani Mwalimu. Ni yeye tu mwalimu Steven Barker anapaswa kujua namna gani anapaswa kumtumia Jonathan Sowah. Tayari kuna wapishi wazuri, Chama anapika vizuri, Anicet Oura anapika vizuri, Libasse Gueye anapika vizuri.
Sasa kama lakini pia hata Loemba anapika vizuri. Issue ilikuwa ni namna ya kumfikishia mipira, namna ya kumpasia Jonathan Sowah, lakini yeye ni standing striker, hapendi kuzunguka zunguka. Mwalimu anatoka kabisa anaenda pembeni, ndio maana unakuta hafungi, wanafunga wengine. So lazima Jonathan Sowah aanze kuaminiwa ili afanye vizuri. Endelea kusubscribe bana, itakuwa nakupa update kwa kile kinachoendelea.